Niache.
Sikukute nitafute nani sasa?
Ah, sitaki bwana univutevute bwana.
Sasa tushamaliza nani mpaka unatoka huku nje?
Mimi sitaki bwana, wewe unataka unaongea wewe tu. Mamangu mzazi aliniambia wangu Kitungu Maji, muda wa kuoa, wewe wanawake ambao kujielewa ni moa salamu. Una shida sasa. Shida za wanaongea sana. Sitaki makelele. Niache.
Hivi wewe mume wangu unajua kabisa kama mdogo wako anaumwa?
Najua.
Sasa mbona unaleta makusudi? Hivi mume wangu kutumia dakika moja tu hata nusu saa kwenda kumwangalia mdogo wako unapungukiwa nini?
Nimekwambiaje? Nitaenda. Sasa hivi pesa sina. Kuna michakato yangu midogo midogo tunaiweka sawa. Baada hapo mimi nitaenda yule mdogo wangu na najua anaumwa. Shida iko wapi? Sitaki bwana makelele. Nitakuja nitakupiga wewe.
Mume wangu unajua unanitia aibu. Unanitia aibu, unaonekana mimi nakuzuia hapa kwenda kumuona mgonjwa. Mimi sitaki, tunaenda.
Wewe usipange maisha.
Wewe unafikiri kama yule mdogo wangu mimi kaka tu kazi ndiko pale wanakaa. Mimi nina akili zangu timamu. Mimi na akili zangu timamu bwana. Wewe niache mimi nikishakuwa na hela nitaenda kumuita hapa kila kitu kitakaa sawa.
Hebu kwanza unaenda wapi? Sogea hapa.
Wewe nitakutia kofi.
Ah ah.
Nitakutia bangi.
Mimi nina fimbo yangu, kama unataka kunipiga tu ndo kanipigie ndani.
Siendi.
Tunaenda kumuona mgonjwa.
Ah, weka biti sasa siendi. Weka biti. Siendi. Weka mimi nichane mpumbavu ni siendi. Sina pesa, niache mimi nipate pesa nitaenda kumuona mdogo wangu mimi, wala watu wadogo zangu. Usifanye mimi na yule mdogo wangu Rahma na akili ana yupo yupo tu.
Mume wangu wewe hutumii busara.
Weka biti.
Yaani wewe ulipokuwa mfupi na akili zako mwenyewe fupi vile vile. Mimi mume wangu unanikera sana unajua.
Mimi najuta kuwa mwanamke mweupe kama chizanazi. Si wewe. Pumbavu nini? Tafuta hela, weka biti. Niachana mimi bwana.
Yaani haki ya Mungu, wenzetu wanapata wanaume wa maana, sisi tunapata migume gume iliyoshindikana na mtume. La!
Unasemaje? Wewe unabadili nini? Wewe miguu miguu. Wewe. Kumgusa baba yako. Sisi utahama. Ama kugana kijinga. Wewe utaki ama. Wewe lazima. Wewe gani unakaa kwa kama nini hapo?
Mdogo wangu, jitahidi kunywa chai. Kunywa tena.
Dada naumwa dada. Siwezi, siwezi dada, siwezi.
Mdogo wangu, hebu kunywa chai ili hata upate nguvu. Mungu yupo, utapona. Kunywa.
Dada, nitapona kweli mimi, nitapona.
Mungu yupo mdogo wangu, utapona.
Dada, mimi siponi dada.
Unapona mdogo wangu, usiseme hivyo.
Nakufa mimi dada, mimi.
Usiongee hivyo mdogo wangu, jitahidi kula na andazi kidogo mdogo wangu. Mungu yupo, usihuzunike sana hivyo mdogo wangu. Sasa ukilia hivyo na mimi nikianza kulia itakuwaje? Hebu kunywa chai.
Dada. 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 Dada, kaka yuko wapi dada?
Mdogo wangu, kaka sijui hata yuko wapi. Nikimpigia simu hapokei, nikimuita haji. Yaani hata sielewi mdogo wangu yuko wapi.
Dada, mimi kaka ndo kuja dada, kaka ndo kuja.
Atakuja, huwezi kujua kapatwa na nini. Atakuja mdogo wangu, usiwaze hivyo.
Nakufa mimi, kaka aje kuniona mimi dada.
Hapana mdogo wangu, usiseme hivyo.
Dada, dada mimi nakufa.
Usiseme hivyo mdogo wangu. Sikiliza mdogo wangu, kaka atakuja. Pia amini Mungu utapona. Kunywa chai, kunywa chai.
Vipi lakini unavyomwangalia mgonjwa anaendeleaje?
Wifi, yaani mgonjwa unavyomuona ndivyo hivyo hivyo, tunaomba Mungu tu.
Vipi na kuhusu dawa, labda amepata au anatumia?
Dawa anakunywa wifi, lakini tatizo ndio hivyo, akinywa dawa anatapika.
Nikwambie kitu ifi yangu.
Ndio wifi.
Unajua kuumwa ni ibada pia.
Ndio.
Kwa tusikae sana tukahuzunika, tukajilaumu, tukamkufuru Mungu.
Kinachopaswa sisi wazima ndo tukae tumuombee dua. Naamini tu atapona wifi yangu. Lakini chakula anakula vizuri.
Hivyo hivyo. Kidogo sana. Hivi wifi, kaka yuko wapi? Maana nikimpigia simu hapokei. Kuja hapa haji. Hivi mbona mimi sielewi?
Mimi ili swala nimeshakaa naye nikazungumza naye. Lakini yeye alichoniambia kwamba anaenda kuhangaika huko, anaingia huku na kule kutafuta senti, lakini kila akirudi nyumbani hela hana. Anajiuliza anakuja hapa mikono mitupu, utamuelewa kweli? Lakini anatamani kuja leo kesho. Nikamwambia kamuone tu. Lakini ananiambia mimi siwezi kwenda pale kwa sababu hela sina, sijui nini na nini. Ikabidi tu nimsikilize. Maana ndo mwanaume tena nitafanyaje?
Sasa wifi akisubiria mpaka apate pesa ni leo, na asipopata je? Ongea naye aje tu hivyo hivyo, kwa sababu wifi anapokuja hapa uwepo wake tu sisi tunajisikia faraja. Ndugu yake kama hivyo anamuulizia.
Usijali wifi yangu, tuko pamoja. Wifi yangu, usijali, utapona eh? Utapona wifi yangu, utakuwa sawa. Sawa, mimi leo nipo hapa mpaka jioni. Nafikiri nitaondoka mida ya jioni jioni kwenda kufanya majukumu mengine. Kwa hiyo leo nipo hapa, nitakusaidia kila kitu kuhusu mgonjwa.
Nitashukuru wifi hata nitoke kidogo, maana unavyoniona siku nzima ndio niko nyumbani, hata shughuli zangu nashindwa kuzifanya. Kutwa nzima nakaa namwangalia mgonjwa.
Usijali wifi yangu, tuko pamoja.
Nashukuru sana.
La kwako langu.
Odume. Nimewaita hapa, kuna swala linanivuruga sana, linanichanganya sana, na swala hili linatoka ndani ya chama chetu. Nadhani mnajua toka tumekula nyama zimepita siku nyingi sana. Sasa inatakiwa tule nyama nyingine, lakini swala hili limekuwa linachelewa sana na sijui tatizo ni nini.
Mkuu, mimi binafsi yangu nilitamani sana kulifanya hilo jambo, ila nimeshindwa kwa sababu nilikuwa nasubiria tu utoe tamko nifanye. Mimi niko tayari mkuu.
Wewe unataka kusema nini?
Mkuu, mimi sina jipya kabisa. Nachotaka maamuzi yafanyike. Mtoto wangu mimi nilimtoa bila shida yoyote ile, lakini ilivyofikia jambo hili watu wanapita huku wanaingilia huku, kwa kweli sijapendeza nalo kabisa.
Basi hilo swala niacheni. Haya yote ni majukumu yangu nikiwa kama kiongozi wa chama. Nadhani kila kitu kitakuwa sawa. Odume.
Ndugu zangu, mimi nimewaita kidogo hapa na jambo langu. Na isitoshe nyinyi ni wanakikundi wenzangu. Sawa, mimi nina matatizo. Mdogo wangu anaumwa vibaya mno. Sasa kama nyinyi ni wanakikundi wenzangu, natakia nyinyi mimi mnichangie ili mradi nimsaidie mdogo wangu. Sio vizuri hapo jamani? Na sisi kikundi chetu ni cha kuchangiana, kama mimi nimewachangia sana kipindaniu kwenye matatizo yenu. Sasa hivi naomba mnisaidie mama, nakuomba sana mnisapoti mimi, mnipe hela kidogo nimsaidie nani mdogo wangu anaumwa.
Kitunguu maji.
Ndiyo mimi hapa nimekaa.
Taratibu zote za kikundi unazijua. Naona kama mzigo unataka kuniagamia mie. Au Dapiska unasemaje?
Kitunguu maji, naomba unisikilize. Taratibu za kikundi chetu zinajulikana. Ingekuwa unauguliwa na mkeo na mama yako na baba yako na mtoto wako, kikundi kingekuchangia, lakini kwa swala la mdogo wako hicho kitu hakitawezekana.
Lakini yule ni damu moja. Hebu tuelewane vizuri. Sawa? Nimezaliwa mimi, kazaliwa yule mdogo wangu wa kike, afu na huyu anayeumwa mwisho. Sasa ukiona mambo kama haya yanaenda hivyo, nafikiri kwaje jamani? Mnisaidie hivi mwana kundi mwenzenu jamani. Mimi nitapata tabu. Haya ni maisha tu jamani. Sisi ni wana kikundi. Nitafezeeka mimi. Mimi hivi kwenye matatizo yangu mimi najichangia.
Sikiliza kwanza.
Ndio.
Wewe sikiliza kwanza. Sio kwamba wewe hujui utaratibu wetu wa kikundi chetu, au sio jamani?
Ndio.
Unajua kabisa wazi ya kwamba hilo swala haliwezekani. Haliwezekani kuja kuchangia. Kwa sababu gani? Yule pale sio mtoto wako wa kumzaa. Kidogo yule pale angekuwa ni mtoto wako wa kumzaa, pale ungetuona sisi tunakuja kukuchangia.
Sawa. Hebu nani madam, naomba hebu hili swala sawa, mnaliongea mimi nimelielewa, lakini tambueni na mimi na cheti cha wana kikundi. Sawa? Na mimi ni mpambanaji sana kwenye vikao vyote vya wana kikundi. Sawa? Naomba mkae chini mjadili hili swala, mjue mimi mtanisaidiaje.
Mimi ni muda wangu wa kwenda kuswali.
Haina shida, Kitunguu Maji. Ili swala lako tutalifanyia kazi.
Fanyeni hivyo jamani.
Utapata jibu.
Fanyeni hivyo.
Haina shida.
Jamani nashukuru bwana, mjitahidi jamani. Sisi wote wana kikundi jamani.
Haya sawa.
Oduma.
Muda umefika.
Tunahitaji nyama yetu. Tumekusubiria sana kwa muda mrefu. Naona kama unafanya masiara.
Jamani, sawa, niliwaambia nimewaelewa. Na mimi ndo nafanya maandalizi. Na mnajua fika kabisa mimi niko pamoja na ninyi. Mbona kama hatuaminiani?
Hatuna muda wa kupoteza. Tunachohitaji ni nyama yetu. Naona mnamwacha tu mgonjwa mpaka muda huu.
Msijali, nitalishughulikia hilo.
Nakupa muda mchache sana. Naomba hilo jukumu ulitimize.
Sawa, msijali, tuko pamoja.
Oduma.
Shoga yangu umenipigia simu kukumkuku vipi?
Bwana. Tulikutana Kitunguu Maji. Anadai anauguliwa na mdogo wake na anaomba tumchangie hela. Sasa nikaona jambo hili peke yetu hatutoweza. Na ndio maana nikaamua kupiga simu ufike hapa tujue tunafanya nini.
Haya mambo hayo toka lini? Kama ni utaratibu unajulikana. Akiuguliwa mama, mtoto, mke au babake ndo anachangiwa. Haya iweje leo mdogo wake auguliwe afu achangiwe?
Ndio hivyo, sisi tukaona tukumaliza sisi wenyewe hatutoweza. Na ndio maana tukakushirikisha wewe. Na sikuwa peke yangu, tulikuwa watatu. Kwa hiyo na wewe utakuwa wanne, unasemaje?
Haya we sasa kwa mfano umemjibu nini au mmemjibu nini huko?
Cha kumjibu ni hakuna. Hatujamjibu chochote kile. Na ndio maana nawe tukakushirikisha. Tukusikilize nawe unasemaje?
Hasa hapo kuna cha kusema nini? Kama utaratibu wote unajulikana. Mtu anachangiwa endapo anapopata matatizo ya mtu yanayomuhusu na sio mdogo wake. Labda kama mmeamua kubadilisha mfumo. Sawa?
Hapana, mfumo hujabadilishwa. Mfumo bado ni ule ule.
Haya poa, lakini ndio hivyo, jitahidi. Yaani kwangu mimi sijakubaliana nalo. Ila fanyeni huo mpango, jitahidini.
Haya, poa, karibu.
Haya. Ila jitahidi.
Hamna shida.
Unaona dadangu? Kwa kikubwa sio kwamba mimi sitaki kuja kumuona mdogo wangu. Sasa hivi mimi pesa sina. Na kila siku nakwambia dada, mimi natafuta hela. Lakini wewe unaongea maneno mabaya mbele ya mgonjwa. Je, mgonjwa mimi anaonaje? Anichukie? Anichukie? Na nilikwambia kabisa sisi vikundi vyetu bado havijavunjwa. Mpaka niongee naye hapa. Mpaka kuvunja sio leo, miezi mitatu, minne, tano mbele huko. Wewe unafikiri nitafanyaje? Inatakiwa kutumia akili. Sio muda wote unaongea lele. Ah, mimi narudi kama hivi nimekuja sasa hivi. Sina chochote mfukoni. Ah, tunafanyaje? Mgonjwa kabisa anaumwa. Tunafanyaje? Ah.
Hivi kwa hiyo wewe ukiwa hauna pesa, hiyo ndio sababu ya kutokuja kutuona hapa nyumbani? Hivi wewe hujui kutuona kwako kuna tupatia sisi moyo?
Sasa sitafuta hela.
Unatafuta hela, usipopata
Sasa mimi nije bila kama hivi nimekuja, sina cha matunda, sina soda wala juisi. Inafikia na kuaje?
na kupokea simu
Eh? Si chaji.
chaji wakati simu inaita.
Sisi hivyo tu.
Haya sawa, tuachane na hayo. Kinachotakiwa ni kumpeleka huyu hospitali. Tunafanyeje?
Nisikilize. Nisikilize dada. Dada unanongwa. Dada unanitafutia mimi sababu kwa watu. Unanitafutia mimi sababu kwa watu. Wewe nilishakwambia huyu mgonjwa naomba nimchukue mimi nikakae nyumbani. Ah, mimi sitaki. Sio lelelele. Ah, unaona kitu gani? Unaona kitu gani?
Hayo ya nyumbani kwako yanakujaje? Akikaa hapa atakuwa haponi.
Dada acha kunikolomea wewe.
Cha kufanya.
Mimi sipendi mambo yako bwana.
Nakukolomea au nakwambia?
Unasema kitu gani wewe? Wewe. Nani ndugu wangu vipi hali unaionaje? Dada, huyu anakula kweli huyu? Wewe chakula kula peke yako. Huyu acha kula huyu. Wewe unakujua tokeo ndugu wako, wewe unapenda kula mlafi. Usikule santemi uyoma hii. Hii njara inachangia. Kweli, maana mtindo wewe nusu unakwenda peke yako. Inakuwaje kwa huyu? Acha mambo yako kipambaba baba.
Ila nimeyatafuta mwenyewe kukuita kwangu. Haya sawa.
Ngoja niita, nimejiita mwenyewe hapa. Ngoja kana nini mambo ya hela kwanza. Ngoja nitafute pesa, tutampeleka huko kote. Ngoja nitafute pesa. Nisikilize. Sawa. Pointi kubwa ambayo mimi hapa naizungumzia kwa haraka haraka. Huyu mgonjwa huyu ni mdogo wangu mimi. Na mimi ndo naumia. Sio vizuri hapo. Zika mimi naumia, nakwambiaje? Huyu mgonjwa lazima tumpeleke kwa mganga. Yaani lazima aende kwa mganga. Kwa sababu anateseka kila siku yetu, sisi tumekaa kaa tu hapa kama wajawazito. Yule lazima aende kwa mganga, tumpeleke.
Umesema nini kaka?
Ndio hivyo.
Aende kwa mganga? Yaani wewe mdogo wangu anaumwa, badili tumpeleke hospitali. Kaka unaniambia mambo ya kwa mganga. Mbona una imani mbaya wewe? Haendi kwa mganga, ataenda hospitali.
Wewe vipi wewe? Wewe mgonjwa kama unampeleka hospitali yule?
Jamani, hebu basi.
Mgonjwa anakunywa panado mpaka sura anavaa panado. Yule aende kwa mganga. Mimi ukiniambia wewe pale uende hospitali, Mr. P kasha nini acha na wewe niongee.
Mme wangu,
Hakuna mtu wote wa kunikatalia mimi.
nisikilizeni basi, eh? Ina haja gani ya kuwapa majirani faida jamani? Ili ni jambo tu la kukaa na kuzungumza. Sisi wote hapa tumekutana ni watu wazima. Kwa nini tusikae chini tukajadili ili mgonjwa apone? Huu bishani wenu huu tutamkosa mgonjwa jamani.
Kweli wifi? Anatakiwa aende hospitali, uongo wifi?
Akafanya nini? Yule ataenda kwa mganga na mimi ndo nampeleka.
Sasa nisikilize kaka, mimi nitakopa, nitafanyeje? Mdogo wangu mimi anaenda hospitali na sio kwa mganga.
Nakwambiaje? Sasa kama wewe utakopa hiyo pesa utalipa wewe, mimi hainihusu. Kisheria mtu anauma kama vile tumchukue tupeleke kwa mganga.
Hizo imani tu, anatakiwa apeleke hospitali. Wewe mwenyewe wifi unasemaje?
Mjomba akasema tupige hospitali kwa mganga.
We, hamna cha mjomba hapa, aende hospitali.
Afu unajua kuna vitu vingine mimi hapo huwa sielewagi. Na kama sielewagi nakwambia tu ukweli. Mimi nitakuja nitamtekenya mtu, mwisho wa siku mtu hapa atakuja atakufa. Nimeweka hisia sawa. Jiangalie.
Mme wangu,
Wewe usiongeleshe wewe. Yule anaenda kwa mganga.
Ataenda hospitali.
Yule anaenda kwa mganga. Mimi anaenda kwa mganga.
Haendi, haendi, haendi.
Utaona. Wewe vipi bwana wewe? Wewe nani?
wifi, unajua vitu vingine sio vya kupigizana makelele, eh? Yule ni mtoto wa kiume, ni kiongozi wa familia, ungemsikiliza tu anachokitaka.
Yaani nilijua naongea na mtu wa maana, kumbe na wewe naye akili kama mumeo eh?
Sasa nimeshasema na ataenda hospitali na sio kwa mganga. Kumbe watu wote mmeoana, akili zenu wote ziko sawa. Nilijua naongea na mtu. Ataenda hospitali, nishasema kama wiki yako.
Ndugu sio wa kuingilia. Sasa mimi hapa kosa langu nini jamani?
Oya mama, vipi sasa hivi tunaendeleaje?
Ah, kuhusu Salito mwanangu sasa hivi kanona, kanenepa. Yaani nakwambia ndugu yangu ukimuona hutomkumbuka, sio Salito yule. Salito sasa hivi mtamu, kanawili, mtoto kawa mweupe. Si unajua tena mwenyewe mweupe toka zamani. Basi yule mtoto ukimuona akia Mungu utamsahau kiukweli.
Acha basi.
Ehe.
Ai, nimemiss bwana wewe.
Lazima umisi. Mtoto wa kitanga yule bwana.
Sasa hizi safi, mko poa?
Salama vipi?
Tuko poa.
Naona mnapunga upepo.
Bwana tumeamua tutulie hapa tubadilishane mawazo na ndugu yangu bwana.
Haya.
Ah, shemeji samani. Vipi kuhusu hali ya mgonjwa? Naendeleaje?
Ah, kikweli namshukuru Mungu. Mgonjwa analeta matumaini kidogo.
Lakini unajua kugombana mbele ya mgonjwa sio vizuri.
Unamaanisha nini?
Mimi nimesema tu sijui.
Nahisi kama kuna vitu haviko sawa kwa sababu kama kaka na dada wanatupiana maneno mbele ya mgonjwa, sidhani kama kuna usalama hapo. Maana hata kama alikuwa anataka kupata nafuu, anaweza kavuta kamba kwa sababu ya mshtuko.
Kumbe mmeshtuka tu lile. Wale bwana walikuwa wanataniana tu, haikumaanisha kwamba walikuwa wanagombana kweli. Si unajua wana ndugu wale, utani mwingi ni utani tu kwa kweli.
Ah, kumbe utani ndio uko vile. Ah, basi sawa shemeji.
Haya, asante.
Haya bwana, msalimie bwana shemeji bwana. Mwambie kapata chombo.
Ah. Wewe unatembea wewe.
Au sio? Maana tembea pasipokuwa na sababu za msingi.
Eh, unatembea tembea ili mradi tu. Ili wewe.
Za hapa.
Natembea.
Hivi mume wangu, wewe na ule ndugu yako mtakuwa lini?
Kivipi?
Kwa sababu vitu ambavyo mnavifanya nyie, hata mtoto wa umri wa miaka 10 hawezi akafanya vitu kama hivyo. Yaani jambo dogo mnalikuza mpaka linakuwa kubwa, majirani wanashindwa kufanya mambo yao, wanakaa na discuss nyie kwa upuuzi ambao mnaufanya. Eh? Kwa nini mnataka kuwapa faida watu lakini? Yaani mume wangu mpaka anajisikia aibu. Watu wanakaa vigenge, wanashindwa kwenda makazini, wanadiscuss nyie, wanawasema nyie mnapogombana mbele ya mgonjwa vile. Mimi kama mke najisikia vibaya. Mume wangu, mpunguze huo mdomo basi.
Basi tuachane.
Kwa talaka ngapi?
Hata tatu.
Alafu mume wangu mimi mjue nikiwa serious.
Wewe usiniambie usinipange mimi maisha. Wewe mbona unipangie maisha yangu? Eh? Hivi mimi nimekuwa mimi au wamekuwa watu wa nje? Mimi ninavyoongea na mdogo wangu aina yoyote, wewe sitaki uniingilie wala hakuna mtu yoyote ambaye mimi anaweza kaniingilia kwenye maisha yangu. Tuheshimiane.
Sawa mume wangu. Mimi si kila ninachokiongea kwako unakiona kibaya. Sasa kuanzia leo sitoufungua mdomo wangu, na ufanya zip na ufunga.
Na mimi nakwambiaje? Na mimi naufungua mdomo wako nasema hivi zaapu.
Mwanaume uliokosa haya wewe. Sasa nakwambiaje? Leo mimi sikupi chakula cha usiku mbwa.
Unasemaje wewe? Wewe unaniambiaje mimi? Wewe. Jamani ndani kwa haraka haraka, jamani ndani huko. Muda wote mnavaa nani huu? Mnavaa vyuma. Ah. Safari ya wanawake bwana, acha nielekage hata siku moja. Ah. Kazeni miguu. Mweka vizuri. Pale juu. Kani kofia vizuri. Changamka dada bwana. Unangofoa kichwa bwana kidogo kidogo.
Ndo mgonjwa analinga ndani sasa hivi? Na.
Ndio.
Okay, sawa. Nilikuwa namhitaji mwanamume mara moja niongee naye.
Peke yake. Kaka.
Dokta, vipi huku? Vipi? Huku.
Njoo tuongee mara.
Niambie ndugu yangu, mgonjwa anaendeleaje?
Hali ya mgonjwa sio mbaya sana.
Yaani tatizo figo zimefeli au shida ni nini dokta? Na kama damu wana, wewe niambie, mimi damu yangu inatosha mimi kumtia yule. Mimi nina group O. Nina uwezo wa kutoa midamu hata lita 1 lita 2 fresh. Niambie dokta, shida ni kitu gani? Haya.
Naomba nisikilize.
Ndio niko hapa.
Huyu mgonjwa wewe nani yako?
Ni mdogo wangu kabisa. Ndio maana nakwambiaje hata damu mimi na yule zinafaa kwa sababu ni mdogo wangu.
Sawa. Nimekuita kama mwanaume.
Ndio.
Sawa.
Ndio niko hapa.
Mgonjwa wetu amefariki.
Unasemaje? Dokta, samahani kidogo. Unasemaje kwamba mgonjwa anataka maji ya kunywa au shida ni nini? Unanichanganya akili. Imekwaje? Hebu nieleweshe.
Hebu tulia kwanza.
Mimi nimetulia kwa ndio. Nimetulia.
Wewe ni mwanaume.
Ndio.
Nimekutoka kule kwa kina mama, nikupe taarifa.
Sawa sawa. Wala akili hawana tena nao.
Sawa. Ni hivi, mgonjwa wetu amefariki.
Unasemaje dokta? Dokta, dokta.
No. No, vipi? Kaka. No, vipi? Nini? No, nini?
Wewe nilikwambiaje nakumbuka wewe? Wewe nilikwambiaje?
Nini kaka?
Wewe nilikwambiaje?
Jamani, no.
Sasa kaka jamani, hebu twende nyumbani ili tukajue tunafanya nini. Sasa mambo ya kupigana tena ni
No. No. Jamani, sasa
Sikilize nikwambie. Hii ndio nafasi yako ya mwisho. Ukipoteza hii nafasi, jua umepoteza kila kitu chako. Hivyo basi, fanya ufanyavyo ufaulu katika mtihani huu.
Tunajua kila kitu kilichotokea na ndio maana tuko hapa. Hivyo basi, usijiulize maswali mengi sana kwa nini mkuu hayupo hapa. Majukumu yote ametukabidhi sisi. Nataka kukwambia, fanya ufanyavyo, msiba upeleke kwako, ili jambo letu liwe jepesi sana kulifanya.
Jamani, niaminini mimi. Nimepambania kila kitu na kimefika mwisho, na ninaomba mniamini, kila kitu kitakuwa sawa, na leo tutakula nyama.
Usijiaminishe sana, alafu baadaye ukafanya la mbele likawa nyuma, la nyuma likawa mbele, tutakuwa tuelewani.
Niamini, kazi imeisha na ndio ninaenda kumaliza mchezo.
Sawa?
Karibuni.
Haya, tumeshakaribia.
Habari za huko?
Vizuri.
Kwema?
Bwana sasa tumefika.
Niambie. Ndio.
Kitungu Maji amepatwa na tatizo. Yule ndugu yake alikuwa anaumwa, amefariki.
Mdogo wake amefariki.
Amefariki. Sasa ndo tumekuja tujue mchango anaupataje.
Aisee, ndugu yangu pole sana.
Asante.
Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Hili swala sio dogo. Ni swala kubwa. Ninavyoonyesha huyu ndugu anahitajika pia apate mchango wetu. Kwa hiyo sisi wawili hapa hatutoshi. Sijui unanielewa vizuri.
Mimi na wewe hatutoshi. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tuwakusanye wenzetu wote wana kikundi, tuwafikishie hizi taarifa, afu tujue tutafanyaje ili kuweza kumsaidia ndugu yetu.
Sawa, ni kweli.
Labda jamaa, mimi niongee kitu kimoja ndugu zangu. Unajua mimi ni mwanakamati mwenzenu. Na hii ni shida ambayo mimi mfanyeje? Imenitokea. Sio vizuri hapo jamani. Kikubwa naomba mchango wenu munisaidie. Unajua msiba kama ule mambo ni mengi pale. Michele si nini mama kibao pale mpaka uje shughuli kuisha, hela itakuwa imetumika ni nyingi. Na mimi ndo nawategemea nyinyi. Na mimi ndo mtoto wa kiume pale, hakuna mtu yote zaidi ya mimi, wote wanawake wale. Kwa mimi ninachoomba jamani, munisaidie. Please. Please, please.
Kiukweli sisi tumekuelewa.
Nashukuru sana.
Lakini tujaribu kuweza kufanya hivyo mabadiliko.
Basi sawa Kitunguu, sisi tumekuelewa. Acha tukutane na wenzetu. Tutakachokipata tutakujuza.
Sawa, hamna shida. Sawa.
Haya.
Basi.
Ngoja sisi.
Kwa
Sisi tunatoka.
Basi sawa, mimi bado nipo hapa.
Haya. Haya.
Sawa.
Kwanza pole sana ndugu yangu. Inauma sana. Lakini wewe ni mwanaume. Inapaswa ukaze moyo, uvumilie, upambane na haya yote. Na msiba hauwafiki wanyama peke yake. Hata kwa sisi binadamu tunafiwa.
la mimi kwanza nashukuru ndugu yangu, nashukuru bwana jirani. Hili swala lishatokea tayari, lakini mimi kama mtoto wa kiume nitajua nafanyaje. Sio vizuri hapo? Ya, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nadhani swala letu litapita salama na msiba wetu utapita salama, lakini kama mtoto wa kiume lazima niumie. Sawa, kwa sababu yule ni mdogo wangu kabisa. Kwa kama ni mdogo wangu lazima kidogo hili swala solo, yani ni swala kama la ajabu, yani naona kama bado kama halijatokea, lakini ndio lishatokea tayari. Kwa hiyo nashukuru kwa faraja yako, lakini bado kama siko sawa, lakini shughuli itapita salama bila wasiwasi.
Ni kweli ndugu yangu. Lakini lazima ujue Mwenyezi Mungu amekiumba kifo na ameshatuambia kabisa kila nafsi itaonja umauti, kila nafsi itakufa, hata wewe na mimi. Siku zetu zikifika tutakufa. Kinachotakiwa sasa cha msingi ni kumwombea dua mdogo wako ili kule anakokwenda astirike na
Sasa.
aepukane na adhabu za kaburi.
Mimi nimekuelewa ndugu yangu, ndio maana mpaka sasa hivi kuna mambo mpaka niweke sawa. Ya, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutamzika tu mdogo wangu, ataenda kupumzika salama. Lakini nikija kuangalia kwa haraka haraka jinsi alivyoumwa, hajachukua muda mrefu nini, huu utakuwa ni mkono wa mtu, kwa sababu jinsi ninavyoona mimi kwa haraka haraka, huu ni mkono wa mtu, kwa sababu mdogo wangu kaumwa kwa muda mfupi sana. Baada hapo akaja kafanya ndo kama hivyo katutoka tayari. Kwa hiyo sitoweza kulifumbia macho hili swala kwa haraka haraka. Naomba Mwenyezi Mungu tuzike salama, alafu tujue tunafanyaje, kwa sababu haya mambo sio kabisa. Ya, sio.
Sikiliza ndugu yangu, nikwambie kitu kimoja kuhusu swala la mkono wa mtu. Usizungumzie.
Sawa.
Lazima ukumbuke tayari Mwenyezi Mungu ameumba pepo na moto. Ina maana kuna maovu na mema. Ili kesho na kesho kutwa uvune mema, uvune maovu, akijua kifo kipo.
Sawa sawa. Ya, kweli.
Mungu ametuumba katika kifo.
Eti kwa hebu simameni kwanza.
Wana kikundi wenzangu, kama mnavyojua, Kitunguu Maji kafiwa na ndugu yake. Inahitajika sisi tuwajibike katika swala zima la mchango. Au mnasemaje?
Ni sahihi.
Yaani ni sahihi kabisa, sijapingana na wewe. Lakini tungefuata protocol na taratibu zetu zote. Ikibidi kabisa tumsaidie.
Lakini sheria za kikundi chetu zinajulikana kwamba ni mtu wa design gani ambaye anastahili kusaidiwa. Nadhani nimeeleweka kwa hilo. Jamani, mi nadhani hili jambo liko ndani ya uwezo wetu. Na isitoshe, yule pale ni mwanakikundi mwenzetu. Kwa hiyo kivyovyote vile inapaswa tumsaidie. Kwa sababu leo matatizo yako kwake, kesho kwetu.
Kwa ninavyomjua Kitunguu Maji ni mtu wa hapa. Kwa mimi nalo wazo. Kabla hatujakwenda kumsaidia, tuhakikishe mwili wa marehemu umefikishwa nyumbani kwake. Kwa sababu Kitunguu Maji ni mtu wa hapa, namjua sana mimi.
Na ndio maana nilisema wote tuende msibani ili tukajue nini cha kufanya. Mimi nadhani sisi wote mawazo yetu yako sawa. Au mnaonaje jamani?
Ni sawa.
Hebu naomba mnisikilize. Kwa hiyo maamuzi yetu ni kama ya mwanzo ama tunamsaidia?
Maamuzi yatafanyika pale baada ya kujua mwili wa marehemu utakuwa wapi.
Ni sahihi. Sasa kama ndio hivyo, huu ndio muda huu. Tuwahi msibani.
Nishasema bwana, mimi sipendi mambo yenu. Nishaongea mwanaume, mimi ndo kaka wa familia. Kwa hiyo nikiongea vitu vyovyote kuhusiana na mambo ya msiba inatakiwa nisikilizwe. Mimi nishaongea tayari.
Kitunguu tena unisikilize leo, hata sintokusikiliza.
Kafanyaje?
Mimi nihangaike kuuguza, alafu kwenye kufa eti uje umzikie wewe hapa. Nilivyokuwa namuuguza ulikuwa unakuja wewe.
Nisikilize.
Nihangaike peke yangu afu leo ni yeye Azikwi hapa.
Sawa, mimi nishasema kwamba msiba utabaki kuwa hapa na hapa tutamchukua tutaenda kumzika. Hakuna mtu yoyote wa kunipinga.
Tanie.
Wewe huwezi kupinga na mimi mwanaume bwana wewe. Wewe ni mwanamke kama wanawake wengine. Huwezi ukanipinga kwa chochote.
Wanaume kama hata hamna atazikwa. Nakwambia msiba utakuwa nyumbani
Msiba utakuwa hapa.
Nyie mna matatizo gani?
kwangu.
Huyu ndo ana matatizo.
Msiba utakuwa nyumbani kwangu.
Huyu ndo ana matatizo. Mimi ndo mwanaume, msiba utakuwa hapa na hamna mtu yoyote wa kunipinga.
Mbona kwenye kuuguza ukuwa mwanaume?
Umeuguza wapi? Wewe umeuguza wewe.
Mwanaume sasa hivi, mwanaume sasa hivi
Wewe umeuguza wewe.
Jamani, mnatia aibu.
kwenye kuuguza ulikuwa mwanaume.
Wewe umeuguza. Wewe mambo gani unaleta mambo ya kijinga?
Nimehangaika peke yangu. Na nakwambia msiba unaenda kuwa
Hebu basi na wewe nyamaza.
Kwa hapa.
nyumbani kwangu.
Na hata mtu yoyote aliyetoa mchango.
Wewe wifi umesahau mimi nilivyohangaika. Huyo alikuwa anakuja huyo.
Kwa hiyo mimi nikiongea nataka nieleweke.
Mnatia aibu hapa msibani jamani, watu wote hapa wanatuangalia jamani, toka lini maiti ikagombaniwa lakini Wifi nawe kwa nini usimsikilize kaka
Huyu mjinga bwana. Mambo gani ya kijinga hayo? Msiba lazima ubaki hapa. Mambo gani ya kijinga hayo? Mimi ndio nishaongea tayari.
Afu huyu naye huyo.
yako lakini?
Wewe usibushe nani kitu nani wewe?
Nakwambia msiba utakuwa nyumbani kwangu.
Wewe. Huyu vipi huyu?
Huyu vipi nini?
Msikilize kaka yako, kwa nini usimtetee
Mimi si kakako.
Msiba utakuwa nyumbani
kiume
Mimi si kakako.
kwangu.
jamani?
Mimi si kakako.
Wewe sio kakaangu, sio kakaangu.
Basi acheni kugombana.
Au sio? Toka.
Acheni kugombana.
Wewe ndio utoke.
Sio kakako. Toka.
Ndio kuondoka na ondoka.
Jamani, kwani nyie ugomvi wa nini?
Ila
Mnagombana nini?
Wewe huyu vipi?
Tupo hapa.
Toka.
msiba lazima uwe nyumbani kwangu.
Utabaki kwa hapa.
Unachukuaje maiti kuleta hapa nyumbani kwako? Msiba uwe hapa, nihangaike kuuguza mimi niteseke vyote hivyo.
Mjinga nini wewe? Uguza unaguza kitu gani wewe? Unaguza kitu gani?
Alafu msiba uwe hapa.
Huo ujinga huo. Mambo mengine kijinga kijinga lazima mambo yote wewe hapa.
Wewe nakubali. Sikubali nakwambia.
Nyie vipi bwana nyinyi? Mambo mengine ya kawaida kawaida kabisa. Mnaleta ujinga ujinga. Mimi sipendi mambo kama hayo. Sipendi. Kwa sababu nini? Lazima msiba ubaki hapa. Hamna kokote unakokwenda. Ah, bwana wewe sio. Wazima. Asante bwana. Mungu asaidie sana. Asante. Kwa hiyo mimi hapa mambo ya kipumbavu mimi siyataki. Sasa haya mambo haya. Yaani Mtume Muhammad, yaani wewe dada wewe. Mjinga sana wewe. Huyu lazima abaki hapa na atazikiwa hapa.
Hivi kwa ugomvi huu hapa, mnategemea kuna kutoa pesa hapa? Yaani mimi naona tu nyie mnavyoongea. Yaani yule mtu ametuona kabisa tumekuja na tumefika, alafu mpaka sasa hivi bado yuko huko amekaa. Anamaanisha nini kama sio dharau?
Ah, sasa jamani. Salama. Asante. Kwanza karibuni sana ya wanakikundi wenzangu. Kwanza nashukuru na nimefurahi ni ujio wenu hapa. Mpaka sasa hivi kuja kuangalia kuna vitu vidogo vidogo ambavyo vinahitajika hapa. Kuna maharage, kuna mchele, si nini, tunataka tununue kuni na kila kitu ili mradi watu wafanyeje, wapike tule. Kipindi hicho michakato mingine midogo midogo inaendelea. Na mimi watu ambao nawategemea ni nyinyi wana kikundi wenzangu. Sawa, hili ni tatizo limenikuta, tatizo kubwa sana.
Unajua Kitunguu Maji wanatuchanganya sana ndugu yangu.
Kwa nini?
Sasa hicho tulichokikuta hapa nyumbani kwako, ugomvi na dada yako. Hivi mbona kama hatuelewi?
Kaka, hayo mambo ni ya kifamilia. Yaani mimi kugombana na mdogo wangu ni mambo ya kifamilia. Sawa, mdogo wangu anakazania kwamba msiba uende kwake. Na mimi nasemaje msiba utafanyika hapa. Na mimi ndo mtoto wa kiume, hakuna mtu mwingine yoyote zaidi ya mimi. Japokuwa yeye kwanza anachokisema kikubwa kwamba kipindi kile bado mtu marehemu hajafa, kwamba yeye ndo alikuwa anamlea kipindi anaumwa. Sawa. Kwa hiyo kama hivi kafariki, anatakiwa msiba uende ukafanyike wapi? Kule kwake. Na msiba kufanyika kule kwake ni kitu ambacho hakiwezekani. Mimi ni mtoto wa kiume. Na mimi nasema kama mwanaume msiba uwe hapa.
Jamani, hebu tusifiche malazi. Iko hivi, sisi hela tumekuja nazo, lakini hatuwezi kukupa pesa aliyakuwa tunaona kuna ugomvi hapa unaendelea wewe na dada yako. Hapa hamjaleta bado mwili, umeshaanza kutokea ugomvi. Haya, huo mwili mkiuleta utaenda kwa nani au utazikwa wapi?
Hebu tuwe waelewa jamani. Ubongo wetu usensi. Sio vizuri hapo. Hili jambo ni la kawaida. Sawa jamani. Nimeeleweka.
Kitunguu maji, naomba unisikilize kwa makini.
Ndio.
Sisi pesa tumekuja nazo. Tumekusanya kwa na kikundi wote, pesa tumekuja nazo. Lakini hatuwezi tukatoa pesa bila kujua mwili utafikia wapi.
Hapa.
Kwa hiyo mwili utakapofikia hapa, sisi ndo tutakuja tutakupa pesa. Ina maana sasa pesa tunafanyaje? Tunaondoka nazo.
Mimi nadhani kitu kikubwa hapa cha kufanya, tukarudi huku tuendelee kukaa na wenzetu. Ila wewe endelea na mchakato wako. Sisi tutakapoona mwili tu umeingia basi tutakuita tena.
Sawa.
Wifi, unajua vitu vingine sio vya kugombana pale mbele za watu. Tunautia kashfa msiba huu jamani. Kwa nini mnafanya hivyo mbele za watu lakini? Eh? Ni vitu gani ambavyo vinafanya nyinyi mgombane pale? Kweli wewe umeona wapi maiti kagombaniwa wifi yangu, eh?
Ina maana wewe wifi, ukumbuki mimi nilivyohangaika na mgonjwa? Unataka kumaanisha nini? Unamaanisha mimi pia ni mkorofi, wakati wewe unajua mimi nilivyohangaika na mgonjwa. Sijamuona nani wala nani. Kaka unajua kabisa alikuwa haji nyumbani. Nahangaika, nampigia simu, namuita, nimehangaika na mgonjwa, mimi sifanyi hata shughuli zangu. Leo kaona kafa, anamchukua mgonjwa anakuja kuzika nyumbani kwake. Kweli?
Sawa wifi, mimi nakubali, lakini kumbuka yule ni kaka yako, ni mtoto wa kiume, ni kiongozi wa familia, inabidi umsikilize kile anachokihitaji.
Kwa hiyo sasa nisikilize. Naona wewe na kakaangu lenu moja. Nakuomba tena, nakuomba tena. Kaongee na kakaangu. Msiba lazima uwe nyumbani kwangu. La sivyo, msiba usipowekwa nyumbani kwangu mtajuta. Mwangalie.
Wifi, hebu punguza hasira. Wewe unaonaje labda tukazungumza ile swala na mjomba, yeye akafanya haya maamuzi?
Wifi, mjomba tena. Yaani leo sitaki kusikia cha mjomba, shangazi, bibi wala babu. Ninavyohangaika kuuguza, nilimwona huyo mjomba. Ninavyohangaika kuuguza huyo mjomba alikuwepo. Namjua huyo mjomba. Au tunajuana huo ujomba kwenye kufa? Sasa nisikilizeni. Ninachosema, msiba usipokuwa nyumbani kwangu, maiti haitozikwa mpaka msiba uwe nyumbani kwangu. Sasa nitawaonyesha. Hakuna kuzika hapa. Msiba utakuwa nyumbani kwangu.
Wifi,
Sina wifi.
Mtume Rasuli, mimi nimeingia katika familia gani jamani? Oleweni.
Hivi ndugu yangu, huyu mama yuko sahihi kweli hicho anachokifanya?
Yaani unajua hili swala halijaanza juzi wala halijaanza jana wala leo. Mimi mwenyewe kinanichanganya. Kwa nini ugombanie maiti? Mtu anapofariki lazima umpeleke kwenye nyumba yake ya milele akapumzike. Lakini wao wanavutana mpaka muda huu hawajaenda kuzika na haijulikani tunazika saa ngapi. Eh?
Alafu alivyokuwa hana haya mwanamke huyu, anagombania maiti. Hivi maiti kwa sasa hivi inaweza kugombaniwa kweli?
Umeona?
Au kuna kitu hapa?
Alafu mambo yao hawajaanza sasa hivi. Toka mgonjwa anaumwa. Yaani toka mgonjwa anaumwa, mara wavutane kwenda kumpeleka hospitali, mara mvutane kumpeleka wapi? Yaani hivi hivi, wala mara tupiane maneno. Yaani sielewi familia ina nini? Au anataka kumchukua mdogo wao amtoe msukule?
Hapa kutakuwa na tatizo, sio bure. Mtu aweze akagombania mpaka anapigana kwa ajili ya maiti? Hapana, kuna kitu.
Au ndugu yangu anasemaje hapo?
Wale ni watu wazima, mdogo wao kafariki, wakampumzishe kwa nini mpaka sasa hivi kuna vigenge kibao?
Ila tumekuja kwenye msiba, mambo ya ugomvi ya nini ni ya familia. Haya.
Ah, vipi? Tuanze tu basi tukaendelee tusikilizie inakuwaje.
Yaani hata nguvu sina. Twende.
Twende ukanywe uji huku.
Anaambia
Nimekuita hapa pembeni kwa kitu atakwambia.
kitu gani tena?
Hivi huu ugomvi unauona kwa ndugu unauchukuliaje?
Mimi mwenzangu hata sielewi.
Mimi nahisi hii maiti ina faida, ndio maana wanagombana.
Kivipi?
Dada mtu anataka msiba utoke hapa uende kwake. Kaka mtu anataka msiba ubaki hapa hapa. Huwezi amini mpaka saizi msiba hujazikwa.
Sasa huyo dada mtu kwa sababu mwongozaji siku zote ni mtoto wa kiume. Huyo dada yake sangemwachia tu akazika basi. Au kama vipi kwa kitunguu angeacha msizi wa fitina, angemwachia dada yake akazike.
Alafu hichi kifo sio cha kawaida.
Unamaanisha nini?
Nahisi kuna kitu, yani mpaka ugomvi wa maiti unakotokea, huu msiba kuna kitu mkono wa mtu. Aidha uwe na ufaida upande wa kaka au uwe na faida upande wa dada, ndio maana wanagombania, sio bure.
Sijajua kwa hilo.
Sasa hapa tunakaa kaa sana kutajulikana. Cha kufanya turudi kule kule, lakini jua yule maiti kuna kitu. Unajua tu hivyo. Tuondoke. Sana hapa tutashuka.
Jamani, sasa nisikilizeni. Nadhani mnaona mwenzetu anavyopambania jambo letu. Anatumia nguvu kubwa na anapata shida ili kumshawishi yule kaka yake msiba uende kule kwake. Ikiwezekana lazima tuwe nyuma yake kupambania hili swala ili likamilike. Maana kaka yake anaonesha ujasiri mkubwa, anaonesha msimamo wa kumpinga ndugu yake ili msiba usihame. Nadhani kila mmoja anaona kinachoendelea hapo, na inabidi mjue kazi ya kufanya. Wengine inabidi mjigawe, wengine watabaki nje, wengine wataenda kwenye chumba cha mfiwa ili kuangalia na kuendelea kufuatilia kile ambacho kinachoendelea ndani mule, ili tunapeana taarifa. Na kama ikiwezekana hata kutumia nguvu zenu binafsi, tumieni ili muhakikishe mnamsaidia ndugu yenu na tuweze kukamilisha ili swala kwa uharaka mno. Ila nahitaji muwe makini sana pale mtakapotekeleza au pale mtakapoamua kutumia nguvu zenu binafsi, kwa sababu hapa msibani tuko wengi, hamjui kila mtu ana kitu gani au ni nani ni nani. Kwa mnaweza mkafanya tofauti, mkaharibu kila kitu, mkaharibu kila kitu. Kwa hiyo kuweni makini, mmenielewa?
Kuu, kwa sababu hilo toa shaka, tutajitahidi kadri ya uwezo wetu.
Yaani kwa hilo ondoa shaka kabisa, yani nitaingia huku, nitapitia huku, ili mradi ili jambo liende hivi.
Tuko pamoja mkuu. Tutahakikisha kila kitu kinaenda sawa. Hatuwezi kushindwa katika hili.
Ila vile vile jitahidini kuwa makini sana mnapofanya vitu vyenu, kwa sababu hatujui kuna watu wangapi na wana uwezo kiasi gani waliokuja hapa kwenye msiba. Tunaelewana?
Tumeelewana.
Mmenielewa? Haya, kila mtu endelea majukumu yake.
Sawa.
Nisikilize mume wangu, yule ni mdogo wako, inapaswa wewe umsamehe kwa sababu hajui alitendalo, mimi najua. Ushaona? Unajua vitu vyenyewe tunavyogombania hapa kiukweli ni aibu.
Mtaa mzima huu hapa sasa hivi wanatusema sisi, aibu tunaoitia sisi katika huu msiba. Watu wanashindwa kuja msibani kwa sababu wanajua kabisa kwamba huu msiba ni msiba wa maslahi. Mume wangu, Ifikie kipindi tubadilike basi. Sio vitu vizuri kugombana pale msibani, watu wamekaa vifungu vifungu kutuongelea sisi. Kwani mnafanya hivyo mume wangu?
Hebu nisikize kwa makini. Unajua mdogo wangu yeye ndio mwenye maneno maneno mengi. Mimi ndio mtoto wa kiume. Kama mimi ndio mtoto wa kiume, kisheria takiwa msiba uwe hapa. Lakini mtoto wa kike anang'anikia msiba uende kwake kwa msingi ipi? Eti mara si mtoto avuka naumwa si vile vile hivi. Hiyo haijalishi. Mimi kama kaka yake itakiwa ndo anisikize mimi, kaka tunafanyaje? Bado msiba hivi na hivi tuoje, baada tukazike. Yeye anakuja tunaweza kubishia mbele za watu. Sasa mimi kama mwanaume hapa nasemaje? Msiba utakuwa hapa na namsubiri mjomba aje, baada hapo tukakikao tukamzike mdogo wangu. Sitaki maneno yote kwa mtu yoyote. Sitaki mimi. Kiukweli namchanganya sana hilo swala. Ila kwa kuwa mimi mwanaume nitajua nafanya. Naomba nimpigie simu mjomba ili niongee naye tujue tunafanyaje. Ndio nikana watu kwa mimi niongee na mjomba kwa moja.
Ah, sawa.
Anko nisikilize kwa makini. Unajua kiukweli huyu mdogo wangu ananitia aibu mimi mbele za watu. Mimi namwambiaje? Huu msiba unatakiwa tuzikie hapa nyumbani kwangu mimi. Lakini yeye anang'anikia huu msiba ukasikia kule kwake. Haya, nisikilize mjomba. Mimi ninachokuomba kitu kikubwa mjomba, inatakiwa uje. Ukishakuja mimi na wewe tujue tunafanyaje. Kwa sababu huyu mwanamke sijajua yeye anajifuna kitu gani. Anabete mimi nitakuonesha mbele za watu. Mjomba, mimi kuniambia mimi mdogo wangu atanionyesha mbele za watu mimi. Mjomba, mimi ni kila sana kiukweli. Hii imeniuma. Mjomba, njoo kwanza tujue tunafanyaje. Msiba uko nyumbani na hautaenda sehemu yoyote na hautauzikwa sehemu yoyote zaidi ya kutoka hapa ndani na kwenda kuzika kwa makaburini. So lazima la namna hiyo mwanamke kama yule. Haina shida mjomba, kwa sababu ukishakuja wewe tukishakubaliana wana kikundi wenzangu wanakuja wanatoa mchango ili mradi tujue tunafanyaje mjomba. Imeniuma sana mjomba, kantia aibu mbele za watu. Mimi kunitia aibu mimi ni kakake and professional. Kweli? Sawa mjomba, haina shida, nashukuru sana. Fanya mpango uje mjomba. Mimi nilikataa yule, nikasema je, huyu mgonjwa tusimpeke hospitali, tumlete kwako, tumpeke kwa mganga. Tumempeka tu hospitali, nani kafariki. Sawa mjomba, hamna shida, nashukuru sana. Jitahidi basi uje tujue tunafanyaje mjomba. Leo hii uje tujue tunafanyaje. Sawa mjomba, nashukuru sana. Haya haya.
Safi sana. Safi. Unafanya kitu kimoja kikubwa sana. Sisi wote tunaona kile ambacho unachokifanya. Hivyo basi, simamia katika msimamo wako. Hakikisha hauyumbishwi na mtu yoyote yule. Hakikisha unasimamia misimamo yako mpaka maiti inaenda kwako, ili wakati wanaenda kuzika wakazike mgomba. Binadamu tunabaki naye sisi. Yule lazima tumle nyama bwana. Lazima aliwe nyama. Ubaya ubaya. Na nataka nikwambie kitu kimoja. Endapo ukafanikisha hili likatimia, yule tukamla nyama sisi, basi mimi nitakupa zawadi. Nitakupa zawadi.
Sawa kiongozi.
Nikwambie kitu kingine. Usiogope. Kaka yako mtoto mdogo sana. Nadhani unajua kama tukishindwa kufanikisha hili swala, madhara yake unayajua. Sawa mama?
Sawa, sawa kiongozi. Kiongozi, nataka nikuthibitishie kitu. Naomba lisaa hili limoja, kila kitu kinaenda kuwa sawa. Mimi yule kakaangu kanizidi umri tu, ila kwangu mimi ni mtoto mdogo sana. Kiongozi, sasa hivi nachoenda kukifanya wewe mwenyewe utaona. Lazima msiba ukawe nyumbani kwangu.
Huo ndio ujasiri unaohitajika. Ukishaingia katika hichi chama, haitakiwi una huruma huruma.
Kweli kiongozi.
Na kama ikibidi nikiona inashindikana, nitatumia mbinu yangu yoyote ile Ili mradi tu aregee upeleke msiba kule. Tumemisi nyama sisi. Umeelewa? Tuko pamoja.
Tuko pamoja kiongozi.
Kubwa hapa mambo yatakaa sawa. Ya, enda msubiri tu mjomba aje, baada ya hapo tutajua tunafanyaje. Sawa. Hey, yani lazima atazikwa tu. Yaani uvumilivu ndio unahitajika. Anko. Karibu sana anko. Karibu. Karibu sana bwana. Karibu jamani. Karibu anko, karibu ndani, karibu ndani. Karibu ndani jamani.
Huu ni ujinga kabisa mnaofanya. Hivi huyu marehemu alitakiwa azikwe mapema haraka iwezekanavyo? Mnakaa naye mpaka saizi. Kwa nini mnakaa mnasubiri? Msiba unapotokea ni wakati huo huo mtu azikwe, apumzike, mambo mengine yaendelee. Lakini mnang'ang'ania kukaa nayo hii, kwani imekuwa picha hii mnatazama tazama hapa ndani? Alafu na wewe Rahma, kwa nini unang'ang'ania marehemu akazikwe huko wakati hapa ndo nyumbani kwao? Kwa nini asizikwe tu hapa mara moja? Mnang'ang'ania nini? Sasa mimi nasema hivi, huu msiba haujatokea bure. Bila shaka hapa kuna mkono wa mtu unahusika. Na wewe Kitungusi, nilikwambia huyu mgonjwa muniletee kule kabla mjamfanyia kitu chochote kule. Na kwa nini hamkumleta?
Kiukweli anko, mimi hata mdogo wangu nilimwambia kwamba huyu mgonjwa inatakiwa tumpeleke wapi kwa mjomba. Lakini yeye alikuwa mbishi, anasema tumpeleke hospitali. Alafu sisi tumpeleke hospitali. Ndio haya yaliyotokea.
Hospitali kitu gani wakati tatizo linakuwa kubwa hivi? Wewe ndo baba. Simama nafasi yako kama mzazi. Sasa basi nataka niwaambie kitu kimoja. Kama kuna mtu kashiriki kwa namna yeyote ile katika huu msiba, aseme mapema.
Kushiriki namna gani?
Yaani kama amehusika kwa kusitisha uhai wa hichi kiumbe, kwa sababu huu msiba sio amri kutoka kwa Mungu. Hapo kuna mkono wa mtu. Sasa aliyehusika au kama yupo aseme mapema.
Aka anko wala si kweli. Hamna.
Mjomba, kama kuna kitu wewe unastahili kufanya, wewe fanya tu. Au unaonaje mume wangu?
Mimi binafsi kwanza mimi dadangu nilikuwa mdogo wangu nilikuwa nampenda sana kiukweli, yani kichwa changu kimeconfuse. Kwa hiyo da siko sawa kiukweli yani.
Sasa kitu kimoja, huko nilipotoka mtaalamu ameniambia kuna jambo nilifanya na ninakwenda kulifanya sasa hivi. Kama kuna mtu ameshiriki aseme mapema, sihitaji lawama, sitaki maneno.
Sawa.
Themanini kidogo, nina jambo langu, kwa hiyo taniwia radhi. Unaona mjomba?
Mjomba, nini hichi mjomba?
Hadi huyu.
Kwa maisha mjomba huyu kamuoa mdogo wangu.
Nilikwambia hili jambo sio la kitoto. Hapa ulihusika kabisa mkono wa kibinadamu. Unaona sasa? Sasa hawa dawa yao ndogo. Subiri.
Pata faida gani?
Jamani, kweli Rahma wewe ndio unafanya mambo yote haya kweli?
Yule si mdogo wako wewe? Kipi kimekufanya mpaka ukayafanya haya yote?
Mjomba, mimi sikuwa nataka kuingia kwenye hichi chama. Huyu aliniambia hivi, kama nikiingia kwenye chama chao mjomba nitapata hela.
Mdogo wangu mjomba.
Sasa wana utajiri gani hao? Angalia nywele zao zilivyokaa kama miti shamba. Unadanganyika kwa vitu kidogo. Sasa mjomba, hawa shughuli yao ndogo.
Ndio.
Hawa wanatakiwa wagongwe vipara.
Ndio upara hawa.
Na wakishagongwa vipara hawa, hakuna shughuli tena.
Naomba tusamehe.
Kweli kachukua kiwembe.
Fanya kalete wembe, kalete na maji. Ninawanyua mmoja mmoja.
Niache, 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 niache.
Sasa nyinyi mnakula vipara, alafu shughuli inakuwa imeisha. Na wewe.
Mjomba usitugonge vipara.
Mjomba usifanye hivyo.
Gonga kipara mwanaume. Gonga vipara na